Sakata la kiungo mshambuliaji Bernard Morrison wa mabingwa soka Tanzania Bara klabu ya Yanga linaendelea kuzungumzwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Morrison aliondoka Yanga mwishoni mwa mwaka 2022 kuelekea nchini kwao Ghana kwa ajili ya kushughulikia masuala ya kifamilia. Kocha Nabi amesema suala la kuondoka kwa Morrison klabuni hapo sio tatizo kwa sababu alitumia nafasi yake kama mchezaji kwa kuomba ruhusa ya kurudi kwao kwa ajili ya masuala ya kifamilia. Amesema suala la kuomba ruhusa kwa mchezaji ni utaratibu wa kawaida, lakini kushindwa kurejea kwa wakati kambini ndiyo tatizo ambalo kwake hataendelea kulifumbia macho. Alisema, sina tatizo na mchezaji kuomba ruhusa. Hata mimi kama kocha huwa naomba ruhusa, lakini unaheshimu muda wa kurejea kazini. Siwezi kuwa na furaha na mchezaji ambaye hana heshima na klabu. Hakuna star mkubwa kuliko hii timu, alisisitiza Nabi. Hata hivyo, inadaiwa kuwa Morrison amechelewa kurejea kambini kwa madai ya kutofautiana na uongozi wa Yanga, akidai sehemu ya malipo yake ya ada ya usajili ambayo alipaswa kulipwa alipojiunga na klabu hiyo mwanzoni mwa msimu huu akitokea klabu ya Simba. Timu ya Yanga kuna mastaa watatu mpaka sasa ambao hawajaripoti kambini, ambao ni winga Bernard Morrison, kiungo Stephane Aziz na beki Yannick Bangala. Na kabla hawajajiunga na timu hiyo, kuna mkwara mzito wametumiwa na kocha wao Nasreddine Nabi, na haukuishia hapo, akatua pia kwa mashabiki na timu hiyo. Nabi amekuwa mbogo akisema katika kila timu anayofundisha star pekee ni klabu na sio mchezaji wowote yule, na kwamba hakuna ambaye atamsumbua kwa nidhamu kisha abaki salama. Akionyeshwa kukerwa na wanachofanya mastaa hao, Nabi alisema na kuchelewa kujiunga na timu hiyo kwa mastaa wao na kwamba timu haiwezi kuendeshwa kwa ruhusa za mara kwa mara bila kuzingatia muda wa kurejea kwa wakati. Juzi mashabiki, pamoja na kwamba timu yao ilishinda, walikuwa wakihoji sana kuhusu walipo mastaa wao kadhaa ambao hawakuonekana uwanjani au kwenye benchi la timu yao wakati ikivaana na Ihefu. Nilisema wakati nafika hapa mara ya kwanza, mimi sio kocha wa kuishi kwa furaha na mchezaji aliyeshindwa kufuata msingi ya nidhamu. Naweza nisikupange ukae benchi nikawapa nafasi wengine wanaoheshimu klabu hii, alisema kocha huyo ambaye msimu huu wa ligi amepoteza mchezo mmoja tu. Mbali na wachezaji, Nabi aliwatumia salamu pia mashabiki wa Yanga akisema wakati atakapoanza kuchukua hatua hizo asitoe yoyote akahoji kwa nini mchezaji fulani hapewi nafasi wakati wanaona hana nidhamu. Alisema huwa anakutana na maswali kwamba kwa nini mchezaji fulani hapewi nafasi. Nitakapoanza kuchukua hatua kali, sitajibu swali la namna hiyo. Nafikiri hili linapaswa pia kuzingatiwa na mashabiki. Tuko hapa Yanga kwa ajili ya kazi na sio mambo mengine ya nje ya hapo. Pamoja na kwamba kocha huyo hakuwataja wachezaji hao moja kwa moja, lakini Mwanaspoti linafahamu kuwa alikuwa akiwazungumzia Morrison, Bangala na Aziz Ki ambao walipewa ruhusa na hadi juzi kwenye mchezo dhidi ya Ihefu hawakuwepo uwanjani. Morrison alikuwa star wa kwanza Yanga kuondoka nchini kabla ya ligi kusimama mnamo Disemba, akiikosa hata mchezo wa mwisho wa mwaka jana dhidi ya Mtibwa Sugar, akiwa bado hajarejea, huku wenzake Bangala na Aziz Ki wakiondoka baadaye baada ya ligi kusimama, na hadi juzi wakati wa mechi hiyo hawakuwepo.